إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chetu cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio ambayo tunayapata katika safari hii ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia speech, khutba muhimu sana katika historia ya Uislamu. Nayo ni khutba au speech iliyotolewa na Jaafar ibn Abi Talib, kiongozi wa wakimbizi wa Kiislamu waliokimbilia Ethiopia kwa mfalme Mkristo Najashi kwa ajili ya kuokoa dini yao. Na tuliona kwamba baada ya Najashi kusikiliza hoja za mushirikina wa Maka ambazo zilikuwa ni fitna zilizopikwa vizuri sana kwa ajili ya kumkinaisha Najashi awarudishe wale Waislamu Maka, kwa sababu ni vijana waasi waliokimbia mila na desturi za wazazi wao. Lakini Najashi kwa sababu alikuwa ni kiongozi mwadilifu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni Ethiopia, kuna mfalme ambaye katika nchi yake hadhulumiwi mtu. Akawapa nafasi Waislamu waweze kujitetea. Ndugu zangu, tumeona faida kubwa sana katika ile speech, lakini nilikuwa nataka nirudi kidogo kwa viongozi wetu. Kiongozi ni mtu ambaye amepewa masulia, responsibilities za kuiongoza jamii aliyokuwa nayo. Awe ni kiongozi wa dini, awe ni kiongozi wa kisiasa, awe ni kiongozi wa familia. Mwanadamu wewe ni kiongozi, basi hayo ni majukumu uliopewa, uliokabidhiwa, ufanye kazi kwa niaba. Ikiwa wewe ni kiongozi ambayo uongozi wako hujali haki za binadamu, uongozi wako ni wa dhulma, uongozi wako unaendeshwa kwa majungu na fitna, na unasikiliza maneno ya pembeni na ndio unayajengea hukumu na judgment, wewe utakuja kuwa na masulia makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uongozi ni masulia makubwa, na dhambi ya kiongozi ni kubwa kuliko dhambi ya anayeongozwa. Wewe kiongozi, nyuma yako kuna mamia ya watu, kuna maelfu ya watu, kuna mamilioni ya watu ambao unawaongoza. Kwa hiyo unapokosea kidogo, athari yake inakuwa ni kubwa sana kwa wale ambao unawaongoza kuliko mtu binafsi akikosea. Kosea, nimekosea kama mimi tu, nitaulizwa mimi peke yangu. Lakini wewe ukikosea umeangamiza maelfu na mamia na mamilioni ya watu. Kwa hiyo kiongozi yote ambaye anatusikiliza aelewe kwamba nafasi aliyokuwa nayo ni dhima na ni amana na ni masulia, na atakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama aliyatumia vipi. Mfano tunaopata mzuri sana kwa mfalme Najashi, mfalme ambaye aliamua kuweka dola ya uadilifu, asidhulumiwe mtu katika nchi yake. Hatusemi kwamba ilikuwa hakuna dhuluma, lakini ikifika kwake anahukumu kwa uadilifu. Kama inafanyika kwa watu wengine huko chini haifahamiki, sio tatizo, lakini aliweka mfumo wa uadilifu, mfumo mzuri wa mahakama, mfumo mzuri wa utendaji, mfumo mzuri wa sheria, kwa sababu ilikuwa inahukumiwa kwa zanani za Kikristo, na aliwajenga katika misingi kama hiyo, na ndio maana ikawa ni dola yenye nguvu, dola ambayo haitetereki, lakini dola yenye msimamo, na ikawa inaheshimika katika nchi zote pale zinazozunguka dola ile. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yupo katika nafasi ya uongozi ajitahidi sana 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 Kufanya uadilifu. Na uadilifu unakuwa unapokuwa unaletewa tuhuma dhidi ya mtu, dhidi ya chombo, dhidi ya taasisi, ni muhimu sana kabla hujahukumu uwape nafasi ya kuwasikiliza wale ambao wametuhumiwa wanasema nini. Halafu baadaye unaweza ukaoanisha kati ya ulichokizungumza na ulichokisikia, na pale ndio unaweza ukatoa hukumu, hata kama utakosea, lakini umejitahidi kwa kadri ulivyosikia wewe. Lakini sasa hivi kitu kama hicho kinakuwa hakipo. Viongozi anamsikiliza mtu mmoja, anapenda kusikiliza majungu, hataki kufuata zile mfumo ilivyo. Majasusi wameenea kila sehemu, wanamletea taarifa fulani kafanya hivi, sijui fulani kaenda wapi, fulani kafanya hivi, zile taarifa ndo anazitengenezea hukumu. Hilo ni kosa kubwa, sio uadilifu hata siku moja. Kwa hiyo hili ni fundisho ambalo tunalipata. Lakini tuliangalia, ndugu zangu watazamaji, ningependa nirudie tena pale kwamba Jafar ibn Abi Talib, yale maelezo ambayo alikuwa ameyatoa, mimi binafsi yamenigusa sana, na nilikuwa natamani sana na wewe ndugu yangu mtazamaji yakuguse. Inawezekana hapo ulipo umefunga mwezi wa Ramadhani, lakini hebu angalia maadili yako yakoje. Hapo ndio kipimo kizuri ndugu yangu, wallahi ndio kipimo kizuri kwamba je, ibada zako unazifanya sahihi? Je, ibada zako zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hapa ndipo ambapo Mwarabu anasema fil mahak, yani ndio kwenye engine kabisa, kwenye moyo wa mazungumzo yetu, kwamba Uislam aliozungumzia Jaafar ibn Abi Talib ni Uislam wal akhlaq, na al akhlaq ndio al ihsan, na al ihsan ndio martaba ya juu kabisa ya dini ya Kiislamu, ndio uchamungu wa juu kabisa, nayo inahusiana na masuala mazima ya nini? Ya tabia. Kwa hiyo Jaafar anamwambia Najashi, anatuambia na sisi, na narudia tena ili kutilia mkazo yale ambayo niliyazungumza katika kipindi kilichopita. Anamwambia Najashi, sisi tulikuwa tukiabudu masanamu, lakini alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, na katika aliyotufundisha ni haya tabia hizi njema ambazo sasa hivi sisi tunazo. Anamwelezea kwa kumwambia kwamba amekuja huyu mtume ametuamrisha tuseme ukweli. Amekuja huyu mtume ametuamrisha tuunganishe undugu. Amekuja huyu mtume ametuamrisha tufanye ujirani wema. Amekuja huyu mtume ametuamrisha tuachane na mambo ya haramu na umwagaji wa damu. Ametukataza na uchafu wa zinaa, lakini ametukataza na ushahidi na maneno ya uongo. Ametukataza tusile mali ya yatima. Ametukataza tusiwatukane wanawake ambao hawana makosa na kuwasingizia uchafu. Na ametuamrisha tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na mwisho ametuamrisha kuswali, kutoa zaka na kufunga. Sasa angalia maneno ya mwisho, ndio hizi ibada ambazo tunazo. Tumefunga sasa hivi, ikiadhiniwa sasa hivi tutakwenda kuswali pale. Ikifika wakati wa kutoa zaka mwezi wa Ramadhani tumetoa zaka zetu tayari. Lakini haya yaliyozungumzwa juu hapa juu tunayo, ndugu yangu Muislam, tunayo. Na haya ndio maadili ambayo yanaonyesha ibada zetu zote zingine zinategemeana na maadili haya. Na ukweli ni kwamba ndugu yangu Muislamu, unaweza ukakubaliana na mimi au tunaweza tukatofautiana, lakini mimi nasema hivi, kama ibada tunazozifahamu sisi ya swala, ya funga, ya zaka, ya kwenda kuhiji zitawekwa katika kisahani cha mizani, na ibada tunazo ambazo tunazidharau sisi za maadili, sawa, kuunganisha undugu, kupenda jirani, kujizuia na zina, kuacha kusengenya, kuacha kutoa ushahidi wa uongo, kuacha kumwaga damu, upande huu ni mzito kuliko upande huu. Na hii ni kwa mujibu wa mafundisho na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in athqal fi mizani al-abdi yawm al-qiyama min husni al-khuluq, hakuna kitu kitakachokuwa kizito katika mizani ya mja siku ya kiyama kuliko tabia iliyokuwa njema. Mtume hajasema kuliko ibada, kuliko tabia iliyokuwa njema. Kwa hiyo ndugu zangu, maadili ndiyo Uislamu na ndio kilele cha Uislamu wetu. Na tunazo hadithi nyingi ambazo zinaonyesha ukweli wa haya ninayozungumza, kwamba maadili yana uzito kuliko ibada mbalimbali. Pamoja na umuhimu wa hizi ibada zetu, Lakini maadili yana uzito zaidi. Hadithi ya mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuulizwa kwamba inna fulana tasum tusalli wa tasum wa tuzaki wa ta'mal alkhair walakinaha tuudhi jiranaha wa fi riwaya fi lisaniha shay, kwamba huyu mwanamke fulani anaswali, anafunga, anatoa zaka, anafanya mambo ya khairi, lakini ulimi wake una matatizo, anawaudhi majirani zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusubiri fatwa au kipimo cha kuonyesha kwamba pamoja na ibada zote hizo, moja kwa moja alijua kwamba zile ibada hazijamfikisha katika uchamungu na kuwa ni mtu mwenye maadili mazuri. Sema hiya finnar, huyo mwanamke ni mwanamke wa motoni. Subhanallah. Sasa hii inatuonyesha kwamba ibada zake zile hazikuwa na msaada wowote kwake, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza hayo maneno. Lakini kingine zaidi ambacho kinaweza kuwa kinatukinaisha zaidi ni hadithi ya Al-Muflis maarufu, mtazamaji nadhani umeisikia na unaifahamu, masheikh wengi wameizungumzia, ambaye Mtume aliuliza maswahaba zake, atadruna manil muflis, nyinyi mnamfahamu ni nani aliyofilisika? Maswahaba wakasema al-muflis fina man la dirham lahu wala mataa, aliyefilisika miongoni mwetu ni yule ambaye hana hela wala hana chochote anachomiliki, yani mtu hoi hai, muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, bali aliyofilisika miongoni mwenu yati yauma alqiyama bisalati wazakati wasiyami wa hajj, anakuja na vitu vyote hivyo amevibeba, amevitumia, ameviswali, ibada zote amezifanya, anakuja siku ya kiyama na hivyo vitu anavyo. Walakin yati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mali hadha wa qatala hadha, anakuja siku ya kiyama, lakini upande wa pili amemtukana huyu, amemzulia huyu, amekula mali ya huyu, amemuua huyu, amemdhulumu huyu. Kwa hiyo yanachukuliwa mema yake yale aliyoyafanya katika ibada, wanapewa wale ambao aliwadhulumu, na mema yake yanapokwisha na bado watu wanadai, basi wanachukuliwa madhambi ya wale waliofanya madhambi, anapewa yeye. Mwisho wa siku anakuwa ni muflis, na sio muflis tu, anakuwa na madeni ya madhambi na anasukumwa katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie tu miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo kwa nini amekuwa muflis? Si kwa sababu hakuswali, si kwa sababu hakufunga ndugu yangu Muislamu, si kwa sababu hakutoa zaka, si kwa sababu hakuhija, amefanya vitu vyote hivyo, lakini amekuwa muflis kwa sababu gani? Maadili yake yamemfilisi. Kwa hiyo maadili yana uzito mkubwa sana katika Uislamu ndugu yangu. Jaafar ibn Abi Talib ni katika masahaba walioelewa Uislamu vizuri, na ndio maana speech yake aliyotoa kwa Najashi ilijikita zaidi katika maadili zaidi, kwa sababu anajua ndio kitu ambacho kitaonyesha tofauti baina yake yeye na wale mushirikina. Kama kuswali, hata mushirikina wanaswali kuabudu masanamu, lakini maadili je, yapo? Na ibada yoyote ya haki inampeleka mtu katika maadili yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo nilipenda nisimame muda mrefu katika sehemu hiyo kwa mara nyingine, kwa sababu ya kutibu maradhi ambayo tunayo katika mujtamaa wetu. Na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wahusieni ndugu zangu Waislamu kwamba Uislamu wetu ni maadili yetu na sio kitu kingine. Na tukiwa tupo katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada mbalimbali ambazo tunazifanya, lengo letu iwe ni kufanya tahdhib ya maadili yetu, na wala isiwe lengo letu sisi ni kufanya ibada tu basi tuweze tutakhalas na zile ibada na kuondokana na madeni ya ibada. La hasha, hizi ibada zitusaidie kutufikisha sisi katika kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukiendelea na kisa cha Jaafar ibn Abi Talib, akaendelea kuzungumza kwamba ewe mfalme, faada alaina qaumana, baada ya sisi kubadilika kuwa tuna maadili mazuri, hawa ndugu zetu unawaona hawa wakatufanya sisi ni maadui wao. Faadhabuna wafattanuna an dinina, wakatuadhibu na wakatupa fitna kubwa katika dini yetu, kwamba tuachane na dini yetu. Liyaruduna ila ibadati al-awthan, lengo lao kubwa wanataka kuturudisha sisi kuabudu masanamu min ibadati llahi, kuliko kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al-khaba'ith, na turudi katika kuhalalisha mauchafu ambayo tulikuwa tukiyahalalisha huko siku za nyuma. Hawa wanataka kuturudisha sisi kutoka katika hali tuliyofikia sasa hivi ya ustaarabu na maadili mazuri, turudi kule kwenye mauchafu na mambo ya kishenzi tulikuwa tunayafanya. Ndio lengo lao, wanatuadhibu na wametufuata mpaka hapa, sio kwa sababu tumewasi wazazi wetu au turudi tunataka turudi, la hasha, wanatufuata kwa ajili waturudishe katika hali ambayo tulikuwa nayo, hali iliyokuwa mbaya.
Akaendelea Jaafar kumalizia akasema, falamma qaharuna wa dhalamuna, walipotushinda na wakatudhulumu, washaqu alaina, na wakawa wametuletea mambo magumu kwetu, wahawalu bainana wa baina dinina, wakataka kutuzuia sisi tusimwabudu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa dini yetu, kharajna ila baladak, tumetoka sisi ila baladik, tumekuja katika nchi yako, wakhtarnaka ala man siwak, na tumekuchagua wewe mfalme Najashi, tumewacha wafalme wote wengine, tumekuja kwako. Kwa nini? Waraghibna fi jiwarik, tumetaka tuwe jirani na wewe, tuwe karibu na wewe. Warajauna, na matarajio yetu tuliokuwa nayo, alla nudhlimu indaka ayuha almalik, tusije tukadhulumiwa katika nchi yako ewe mfalme. Subhanallah, maneno yanatekenya tekenya hisia za Najashi kumuonyesha kwamba tumekuja kwako kwa kukuamini, tumewacha watu wote, tumekuchagua wewe, tumekuja katika nchi yako kwa sababu tunajua wewe ni mwadilifu, tunajua kwamba hatuwezi kudhulumiwa katika nchi yako, tumekuchagua wewe. Kwa hiyo unafikiri Najashi atasema nini? Yaani tayari pale amekwisha jazwa zile hisia za kuonyesha kwamba ni lazima nitende haki, ni lazima niwatetee hawa kwa sababu wameniamini, wamenithamini na wamenipa heshima. Kwa haya ilikuwa ni maelezo ya Jaafar ibn Abi Talib akizungumza na Najashi. Lakini mwisho, ndugu zangu, kwa kumalizia ni kwamba Jaafar ibn Abi Talib akamalizia ujumbe wake mzito kabisa kwa kuomba kumsomea. Maana wale walizungumza kwamba hawa hawaamini Mungu wako, huyo ni muamini, wenyewe hawamwamini, hawamkubali na wanakuita wewe mkafiri. Jaafar ibn Abi Talib akamwomba Najashi, inasemekana katika riwaya zingine kwamba Najashi akaomba asikilize maneno ya huyo mtume anawaambia nini. Jaafar ikamwijia kabisa, kwa sababu ni kiongozi mwenye uoni mkubwa, akaacha sura zote akachagua surati Maryam. Subhanallah, surati Maryam. Maryam ni mama yake Isa alayhi salam, sura ya mama yake Yesu akaichagua, sura ambayo inaelezea jinsi gani ambavyo Maryam alipata ujauzito na jinsi gani alivyojifungua Isa ibn Maryam bila ya kuwa na baba, jinsi gani kisa kinavyoelezea na utukufu wa Maryam. Yote hiyo anagusa hisia za Najashi ambaye ni Mkristo kwamba angalia Qurani yetu ina sura inaitwa Maryam ambaye ni nyinyi mnampa nafasi kubwa sana, sisi tunampa nafasi kubwa Maryam, ni mama yake Isa alayhi salam. Akamsomea kuanzia mwanzo wa surat Maryam mpaka ilipofika katika sehemu ambayo inaelezea uzawa wa Nabii Isa alayhi salam na jinsi gani ambavyo Maryam alivyokuwa akielezea watu wake na jinsi gani ambavyo Nabii Isa alayhi salam alivyokuwa ameulizwa na utukufu. Rudi ndugu yangu Muislamu, nitazama katika surati Maryam, muda uruhusu kuweza kuzungumzia aya zote, angalia. Lakini nachotaka kusema hapa ni kwamba baada ya kusoma zile aya ambazo zilianzia wadhkur fil kitabi Maryam idh imbadharat min ahliha makanan sharqiyya, asomee, taja katika kitabu cha Maryam pale ambapo alijitenga na watu wake katika sehemu ya mashariki, mpaka kisa kinapoelezea alivyojifungua na nini na vitu vyote hivyo. Anamaliza kusoma Qur'ani ile, ananyanyua macho anawaangalia wale Najashi na makuhani wote waliokuwepo pale na maaskofu wote wanalia. Najashi ndevu zake zote zimetota machozi kwamba yale alikuwa akiyasikia sio maneno ya kawaida, ni maneno mazito ambaye anamzungumzia Isa alayhi salam na familia yake. Hakuamini kwamba haya maneno anaweza kuyasikia kutoka kwa mtu kama huyu. Hakujua kwamba kuna mtume ambaye ametumwa kweli akaletewa maneno kama haya. Sasa hivi anayasikia live kutoka kwa mmoja katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile ndio ilikuwa hatamu ya mwisho na hukumu ya mwisho katika kwa Najashi, na kuambia Makureish, rudini mlipotoka, mnataka niwarudishe hawa mkawageuze wakawa katika hali kama ile, rudini na nyinyi kaeni katika nchi yangu, kaeni kama raia wa nchi yangu, abuduni Mwenyezi Mungu mnavyojisikia, na hakuna wa kuwatoa hapa isipokuwa nyinyi mtakapotaka wenyewe kurudi kwa familia zenu, pale mtaondoka. Subhanallah, Allahu Akbar. Hii ndio ilikuwa hali ndugu zangu ya Waislamu wa mwanzo na jinsi gani ambavyo waliweza kufanikiwa katika kufikisha hujja kwa mfalme mwadilifu ambaye ni Najashi, na kisa kinaendelea, tutakizungumzia katika vipindi vijavyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.